Dazani nzima kazianika, kazibana na vibanio kabisa, na hiyo nyumba ambayo ameanika nguo zake za ndani zinapoonekana, kuna wapangaji wa kike, kuna wapangaji wa kiume, kuna kila mtu. Na huyu mwanamke ambaye ameanika nguo zake za ndani hadharani ana mume, na mume anapita anaona kabisa nguo za ndani za mke wangu hizo hapo zimening'inia kama nyama iko buchani.
Mtihani.
Wa kulaumiwa ni nani?
Sasa kitu kingine ambacho kinasikitisha, nenda kwenye maharusi, kwenye kumbi za harusi, mi nakuja na mtoto wangu, nakuja na mtoto wangu wa kike, wa kiume, wewe unakuja na mpasuo wako mpaka hapa.
Jamani, hilo nalo neno, watu watusome kodi.
Unacheza paja lote liko nje, nguo ya ndani inaonekana, halafu sisi tuseme nini na sheria? Lakini yote hiyo ni nini? Nchi haina. Mi nimekwenda, mi ni Mkristo, nimekwenda Saudia, nenda kafanye hivyo uone kama wewe utakuwepo. Lakini sisi na viongozi wanapenda, ina maana kama wewe unawaacha watu wanavaa, ukinaenda klabu, maana sio klabu tu, pita kitambaa cheusi, mi napita na gari natembea na kwenda huko na pita pembeni tu hivi ukute barabarani walivyovaa. Maana unajiuliza huyo alipanda daladala au ndo kaja hivi hivi? Maana yuko kila kitu kiko wazi. Na sasa wanafika barabarani wanachukua nguo yote, anaichukua anaipeleka juu, anaipeleka mpaka kichwani, na huku hajavaa chochote chini.
Kichwani.
Sasa kizazi, mama kama yule ambaye mnasema amezaa miaka 15, yeye jiulize huyo mama mtoto wako kabisa, maana mtoto wake amesema hapa, mimi nikienda out na mme wangu tunaporudi, mimi inabidi niingie ndani kwanza nikague mama yuko salama, mama uliyemzaa
Kwa hiyo Kukagua mama kafanyaje.
Baba yuko uchi.
Mama yuko uchi ndani. Maana hivi vitu lazima tuviseme kwa ukali. Mama unamkuta pale yuko kwenye nyumba ya mtoto wake na chupi tu.